Mheshimiwa Spika, na mimi nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuchangia azimio hili muhimu na la kipekee kwa mustakabali wa taifa letu. Mheshimiwa Spika, niliomba kuchangia kwa sababu wakati wa bajeti hii ambayo tunaendelea nayo tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2022, nikiwa nachangia hapa, niliiomba serikali ifikirie namna ya kutafuta wabia wa uendeshaji wa bandari hii, na kwa bahati nzuri niliwataja hawa hawa ambao wamekuja kubahatika kuwa ndio watakuwa wabia wetu ambao ni DP World. Mheshimiwa Spika, niliwajuaje DP World nikawataja kwenye mchango wangu mwaka jana mwezi wa 6? Mwaka 2006 nilikuwa nafuatilia mwenendo wa mijadala ya bunge la Marekani. Alipokuwepo Rais George W. Bush alileta mswada kwenye bunge la Marekani waridhie DP World wachukue management ya bandari zao 6 Marekani, USA. Mjadala ukawa mkali sana. Mjadala ule ulienda na uligusa kila eneo. Na Mheshimiwa Spika, mjadala ulikuja kusimama kwa sababu waliokuwa wanaendesha bandari za Marekani walikuwa ni P&O wa Uingereza, lakini walinunuliwa na DP World, na DP World walikuwa na kila kigezo cha kuendesha, isipokuwa mjadala ule ulikwama bungeni Marekani kwa sababu za kiusalama kwa upande wao. Mheshimiwa Spika, hawa DP World ambao serikali yetu imewachagua, uwezo wao si wa kutilia mashaka hata kidogo. Lakini tunarudi, ni nini tufanye kwa upande wetu?
Taarifa.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora.
Mheshimiwa Spika, nataka nimtaarifu Priscus ameenda vizuri ila hakumalizia vizuri. Baada ya pale kilichotokea, baada ya DP World kukataliwa na Congress ya Marekani, kilichoendelea pale ilichukua kampuni nyingine ambayo sio ya Marekani, ilikuwa ni kampuni ya Uingereza ambaye ndio inaendesha zile bandari sita mpaka sasa.
Mheshimiwa Priscus Tarimo.
Mheshimiwa Spika, naipokea taarifa hiyo. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naendelea kusema jambo moja. Mheshimiwa Spika, kuna kipindi katika nchi yetu tulikwama kwenye mambo ya msingi kwa sababu ya baadhi ya viongozi kushindwa kufanya maamuzi. Hatuwezi kuacha leo Mheshimiwa Rais ametuongoza kwenye kufanya maamuzi ya busara, sisi tuikwamishe serikali. Mheshimiwa Spika, uamuzi ambao tumeshaanza kuufanyia kazi, azimio lililopo mbele yetu ni azimio la ukombozi kwa kila namna unavyolitazama. Mheshimiwa Spika, mikutano ya nchi zilizoendelea na nchi zinazoendelea, mambo wanayotuhoji juu ya maamuzi yetu ya ndani ni kwa sababu ya uwezo wetu wa kibajeti, ni kwa sababu tunaendelea kuwa tegemezi. Huu mpango kwa kila engo unaoangalia unaenda kutukwamua kwenye bajeti tegemezi. Mheshimiwa Spika, kama tunaenda kuitoa bandari kwenye mchango wa trilioni 7 kwenda kwenye mchango wa trilioni 26 mpaka 30 kwenye pato letu, tunakwenda kupata uhuru wa kiuchumi, tunakwenda kuyasimamia mambo yetu wenyewe. Mheshimiwa Spika, ni lazima kwa pamoja tumuunge mkono Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha ile azimio linapita. Mheshimiwa Spika, tunapoenda kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, ni lazima pia tuwasikilize hao wanaotukosoa. Ni wananchi wetu, wanahoja, lakini ningeomba sana kitengo cha mawasiliano cha serikali kiwe kimetangulia mbele, kwa sababu kwenye hoja hizo kuna hoja za kuzifanyia kazi, lakini kuna hoja zinahitaji ufafanuzi tu. Kwa nini tuache upotofu utangulie, baadaye tuje tufanye kazi ya kusafisha? Ni vizuri sisi tuwatangulie katika kutoa ufafanuzi kwenye zile hoja ambazo zimepotoshwa, lakini kwenye hoja ambazo ni za msingi, Mheshimiwa Spika, zipo ambazo tumezichukua na tutazifanyia kazi kwenye hatua zinazofuata kwenye HGA. Mheshimiwa Spika, tukirudi kwenye hadithi ya kwenye Biblia katika busara za Mzee Suleiman, tunakumbuka hoja ya wanawake wawili waliokuwa wanagombania mtoto. Busara ya Mzee Suleiman, Mfalme Suleiman, ilikuja pale Ili kujua ni yupi kweli mzazi wa yule mtoto aliposema mtoto huyu akatwe nusu wagawanywe. Mheshimiwa Spika, wanaopinga hili azimio hawaongelei hizi ajira 72,000 watazipata wapi kama tusipopitia hili swala. Hawaongelei haya mapato tutakayoenda kupata tutayapata wapi kwa ajili ya Watanzania na kwa ajili ya maendeleo yetu. Hawaongelei kabisa kukua kwa uchumi wetu kutokana na haya. Maanake wanataka kulizuia, lakini hawana mbadala wa kututoa hapa tulipo kutupeleka mbele. Tukiangalia kiuhalisia, mama halisi ni sisi ambao tunaona ni namna gani tunaenda kusimamia hili azimio. Mheshimiwa Spika, ukiangalia ushauri wa kamati katika kila engo wamepita mule mule ambapo wananchi ndio wanapolilia. Ni kwa nini watu wengine waendelee kupotosha wakati uhalisia uko mbele? Mheshimiwa Spika, ninaomba niwashawishi wabunge wenzangu tuliunge mkono kama ambavyo tumeshaonyesha ili tuweze kupata haya manufaa yanayokuja na hili. Na mimi siku zote nilikuwa ninasema tunajenga reli ya kisasa. Hivi hiyo reli itabeba abiria tu, hiyo hela itarudi, hiyo hela ambayo tumewekeza itakairudi, huo mkopo utarudi. Lakini kwa kuja hawa DP World wakaweza kuongeza mizigo kwenye bandari yetu kama inavyoonekana hapa kutoka tani milioni 18 mpaka 48. Maanake bandari zetu na reli yetu na bandari za kwenye maziwa zitafanya kazi, tutarudisha mikopo na hela tutapata. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimesema nigusie maeneo hayo na naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, nimepata ushauri hapa kwamba kuna wabunge ambao waliomba kuchangia.